إن الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إن للمتقين mafaza. Ndugu Waislam, vipenzi na wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika wamefaulu wacha Mungu. Khutba ya anwani ya leo inasema atasamuh baina nnas, watu kusameheana. Ndugu Waislam, Allah tabaraka wa taala amemuumba mwanadamu akiwa ni kiumbe dhaifu. Maneno haya ameyathibitisha ndani ya Qur'ani kwa kusema wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa akiwa ni kiumbe dhaifu. Kutokana na madhaifu ya kimaumbile tuliyonayo, Allah tabaraka wa taala akatutaka sisi kama binadamu kuwa na tabia ya kusameheana. Unapokuwa na tabia ya kumsamehe ndugu yako, ni moja miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Haya ni maneno ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewabashiria pepo baadhi ya maswahaba kwa sababu ya kusameheana. Fama balu ana wa anta, vipi mimi na wewe leo tushindwe kusameheana? Mara moja Mtume akiwa amekaa msikitini anawaambia maswahaba, kijana ambaye ataingia ndani ya msikiti ni miongoni mwa watu wa peponi. Maswahaba wakatoa macho yao kuondoa kwa Mtume, wakayaweka kwenye mlango kuangalia ni nani ataingia. Ghafla anaonekana Abdullah bin Salam ameingia katika msikiti. Baadhi ya watoto wakubwa wa maswahaba, Abdullah bin Umr bin al-As akasema, tunataka kujua ni jambo gani lililomfanya Abdullah bin Salam kubashiriwa pepo. Wakamfata wakamwambia, wewe wakati unaingia Mtume amesema wewe ni katika watu wa peponi. Ni nini ambacho unakifanya ili na sisi iwe ni sababu ya kubashiriwa pepo na mjumbe wa Allah Muhammadin bin Abdillah? Abdullah bin Salami anawaambia, hakuna ibada ambayo mimi ninaifanya isipokuwa kabla sijalala, kila ambaye amenikosea huwa ninamsamehe. Haya ndiyo mafundisho ya Uislamu. Huu ndiyo Uislamu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kutufundisha. Allah tabaraka wa taala anatuamrisha sisi kama Waislamu kuwa na tabia ya kusameheana. Allah anasema, wama khalaqana samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaqqi wa anna as-sa'ata la'atiyatun fasfah safhal jamil, hatukuziumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo isipokuwa kwa haki, na kwa hakika kiyama kitasimama. Samehe msamaha ulio mzuri. Allah Anatutaka mimi na wewe tuwe na tabia ya kusameheana msamaha ambao ni mzuri. Msamaha huu ndio ule ambao Abdullah bin Salam alikuwa anaufanya. Matokeo yake mjumbe wa Allah Muhammadin bin Abdullah akambashiria pepo. Mimi na wewe, hii ndio fursa pekee ya kuwasamehe ndugu zetu ambao wametukwaza, aidha kwa kukusudia au kwa bahati mbaya, na tunatakiwa kusameheana kwa sababu maumbile yetu Allah ameyaweka na madhaifu. Inawezekana kutokana na udhaifu wako wa kimaumbile mwenzako akawa amekukwaza. Tumia mafundisho ya Uislamu ili iwe ni sababu ya mimi na wewe kuingia katika pepo. Ahbaba Rasulillah, si tu mtume kwamba aliishia hapo, lakini maswahaba walikwenda mbali zaidi. Walifika hatua baadhi ya maswahaba waliwasamehe watu ambao walisababisha vifo vya wazazi wao. Tega sikio lako usikilize kisa mashuhuri cha mmoja miongoni mwa maswahaba, ni namna gani ametoka katika tundu la sindano. Tunamwomba Allah atujalie kuwa miongoni mwa waja ambao tunawasamehe ndugu zetu. Pia Allah atujalie kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Aqul ma tasma'un, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Amma ba'd, ahbaba rasulillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah wa qulu qawlan sadida. Kwa mara ya pili, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Zungumzeni maneno yaliyo mazuri. Ahbaba rasulillah, atasamuh min sifati ahli aljanna, kusameheana ni katika sifa za watu wa peponi. Tunakwenda kuifunga khutba ya pili kuangalia ni namna gani baadhi ya maswahaba waliwasamehe watu ambao walisababisha vifo vya wazazi wao. Kipindi cha khalifa wa pili Amir al-Mu'minin Umar bin al-Khattab, akiwa amekaa katika mahakama sharia, ghafla akaona watu wamemkamata mmoja miongoni mwa vijana. Wameingia pale, Umar akaangalia kwa ujio waliokuja nao, bila shaka kuna tatizo. Vijana wamemuingiza kijana katika mahakama ya sharia, wanamwambia ya Amir al-Mu'minin, kijana huyu ametuulia baba yetu na sisi tunataka auawe. Khalifa Amir al-Mu'minin Umar bin al-Khattab akamgeukia mtuhumiwa, anamuuliza aqatalta abahum, hivi wewe umemuua mzazi wao? Yule mtuhumiwa akamwambia naam ya Amir al-Mu'minin, ni kweli ewe Amir al-Mu'minin, mimi nimemuua baba yao. Umar akiwa ni hakim, Umar akiwa ni kadhi chini ya mahakama sharia, akataka kujua ni namna gani kifo kilifanyika, ni namna gani mauaji yalifanyika. Akamuuliza kaifa qataltahu, ni namna gani wewe ulimuua? Akamwambia ya Amira al-Mu'minin, mimi ni maskini, niko najishughulisha na shughuli za kilimo. Baba yao amepita na mifugo yake, mimi nikamkataza na kumkemea asiingize mifugo yake kwa kuhofia akanisababishia umaskini mkubwa.
Lakini huyu mzazi akaonyesha ukaidi, na mimi nimetumia jasho langu nikachukua jiwe nikamrushia baba yao. Kwa bahati mbaya ya Amira al-Mu'minin, jiwe likamgonga kwenye kichwa, ikawa ni sababu ya kifo chake. Kweli nimemuua, lakini kwa bahati mbaya. Amira al-Mu'minin akamwambia, kwa sababu umeshakiri, lazima kifo juu yako kisimamishwe. Haya ndiyo mafundisho ya Uislamu. Akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, nimekubali, lakini mimi ni mtu peke yake kwenye familia yangu, basi naomba nipe siku moja nikaongee na mke wangu na watoto wangu, niwape taarifa, jamani, nimekuja kuwaaga, narudi kwa Umar bin al-Khattab kwa ajili ya kuuawa. Nilisababisha kifo cha mmoja miongoni mwa wafugaji. Umar baada ya mtuhumiwa kujitetea akamwambia, mimi siwezi kufanya suala kama hilo, labda tupate mdhamini ambaye kama wewe hukurudi kifo kitaanguka kwa mdhamini wake. Yule kijana alikuwa ametoka katika vijiji vya mbali, la ahadu min as-sahaba yaarifuhu, hakuna hata sahaba anayemjua. Mtume sahaba huyu Amira al-Mu'minin anawauliza masahaba, ni nani atachukua dhamana kwa huyu kijana ili tumpe muda akaage kwa familia yake aje kusimamishiwa kifo. Masahaba yaltafitu ba'dhuhum ila ba'd, kila mmoja anamwangalia mwenzake. Ukibeba dhamana unakubali kama mtu mdhaminiwa hakuja, adhabu itakuja juu yako. Umar kwa mara ya pili anawauliza, man yakfulhu, nani anabeba dhamana kwa huyu kijana? Kwa sababu ameshajitetea, ameacha familia kwenda kutafuta chakula. Tukisimamisha adhabu ya kifo kwake yeye, itakuwa ni sababu familia aliyoiacha wanaweza pia wakapoteza maisha kwa sababu ya njaa. Ikaonekana ukumbi wa mahakama sharia umekaa kimya. Umar akiwa ni khalifa, Umar akiwa ni kadhi, akarudi kwa vijana akawaambia, jamani, mnaonaje tukamsamehe? Vijana wakamwambia, hakuna msamaha. Man qatala abana la budda an yuqtal, yoyote ambaye kaua baba yetu lazima na yeye auawe. Umar akarudi kwa maswahaba anawaambia, jamani, nani anachukua dhamana ili tuokoe maisha ya familia yake? Ghafla Abu Dharri Al-Ghifari anamwambia, ana ya Amira al-Mu'minin, mimi nachukua dhamana. Umar akarudi kwa Abu Dharri anamwambia, wewe unachukua dhamana, je, huyu ambaye anataka kuhukumiwa unamjua? Akamwambia, wallah la aarifuhu, mimi simjui. Je, unajua wapi anaishi? Anamwambia, mimi sijui. Akamwambia, je, unafahamu kama hakurudi kifo kitasimamishwa juu yako? Abu Dharri anamwambia Amira al-Mu'minin, insha Allah atarudi, na kwa uwezo wa Allah hukumu utaipitisha kwake yeye, na kama hakurudi niko tayari kuibeba adhabu yake. Akaondoka kijana, badala ya kuomba siku moja, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa namna ambavyo aliwafundisha masahaba atasamuh, kuhurumiana, khalifa akampa siku tatu, akamwambia chukua siku tatu, nenda kaage familia yako, ujiandae kisaikolojia, unakuja kumaliza maisha yako ya duniani. Kijana anaondoka. Abu Dharri, masahaba wenzake wanamwangalia, nini kitatokezea kwa Abu Dharri? Kijana amekimbia, anarudi, maisha yake ni duni, anakimbilia kuwapelekea chakula ili aweze kurudi kuja kuondoka katika maisha ya ulimwenguni. Ahbaba Rasulillah, atasamuh min sifati ahli aljanna. Siku ya kwanza imepita, maneno mtaani yakaanza, mmoja atauawa kwa kosa la mtu mwingine, wakimkusudia Abu Dharri. Kachukua dhamana ya mtu asomjua, kachukua dhamana ya mtu wa kabila asilolijua. Ni kijana ametoka porini, ameenda kwenye kilimo, ghafla likatokezea lililotokezea.
Ahbaba Rasulillah, siku ya tatu imefika, maswahaba alasiri imeingia, wakarudi katika mahakama sharia. Umar akamuamrisha mhusika, piga mnada, watu waingie katika mahakama sharia. Leo siku ya tatu, mtuhumiwa haonekani, lakini mdhamini bado anaonekana. Ita umma uje ushuhudie. Na kama ambavyo mnamjua Umar bin al-Khattab ni namna gani alikuwa anashikamana na mafundisho ya Uislamu. Imefika saa 10, jua linazama, watu wamejazana. Amir al-Mu'minin anamuuliza Abu Dharr, kijana, hebu tuambie yuko wapi huyu mtuhumiwa wetu? Abu Dharr anamwambia la a'lam, mimi sijui chochote kwa kweli. Anamwambia muda umekaribia, kwa sababu ili siku tatu zimalizike ni kuzama kwa jua. Zimebakia dakika za majeruhi, watu kwenye mahakama sharia wanasema leo Abu Dharr, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahbaba Rasulillah, usisahau anwani inayosema atasamuh baina nnas, watu kusameheana. Inakaribia dakika za majeruhi, jua kuzama, wale ambao walipeleka malalamiko wameshaingia, wanamwambia ya Amira al-Mu'minin, Abu Dharr yuko tayari, tunaomba damu ya baba yetu isipotee, abebe dhamana kama ambavyo aliahidi. Ghafla unaonekana mlango unafunguliwa, kijana anaingia akiwa jasho linamtoka. Ahbaba Rasulillah, kijana ameingia, takbira zikaanza katika mahakama sharia. Tabasamu linaonekana kwa masahaba ni namna gani Abu Dharr ametoka kwenye tundu la sindano. Amefika Umar bin al-Khattab anamuuliza kijana, nini kimekufanya uje katika mahakama hii? Akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, wallahi nilitarajia mimi kufanya haraka hata kabla ya siku tatu kukamilika, lakini wallahi nilikuwa nawaandalia chakula familia yangu, nikiwaaga nikiwaambia insha Allah tutaonana mbele ya haki. Kilichonileta kwako wewe nikifahamu kifo kipo, nilihofia watu wakasema dhahaba alwa'du bilwafa. Jamani, utekelezaji wa ahadi umepotea. Nyinyi wapenzi wa timu mbalimbali za mpira, mkiwa mnakwenda kucheza, mna tabia ya kuahidi maneno ambayo hamuna uhakika na majibu yenu. Unapomwambia mpinzani wa timu yako leo tunawafunga goli tatu, mwisho wake goli zilizozitaja haziingii, wewe ni katika wanafiki. Maneno haya ameyasema Mtume, anapozungumza husema uongo. Ulituahidi sisi wapenzi wa timu fulani tutafungwa goli tatu, kinyume chake hata goli moja hatukufungwa. Kwa hiyo amerudi kijana kwa sababu ya kutekeleza ahadi. Akafuatwa Abu Dharr, anamwambia na wewe ni nini kimekufanya umdhamini mtu ambaye humjui? Mwenyewe anatoka kwenye tundu la sindano, akamwambia ya Amira al-Mu'minin, nimeangalia macho yake huyu mtuhumiwa, nikaona ndani yake kuna ukweli, as-sidq wal amana. Baada ya kujiridhisha kwamba kwa maneno haya anayoyatamka kwenye macho yake kuna ukweli, ndiyo maana nikachukua dhamana. Kama kwamba haitoshi, lakini pia na mimi nimehofia tukaja tukaambiwa, jamani, kwa kweli kheri imeshapotea kwa watu. Kijana ana shida, nimesoma macho yake, saikolojia ikanambia huyu ni katika watu wa kweli, ndiyo maana na mimi nikachukua dhamana. Walau la dhaka la mafaaltuhu, lau kama si kwa dalili hiyo na mimi nisingejitoa muhanga. Umar akarudi kwa watoto wa marehemu ambao alitarajia na wao watakwenda kulipiziwa kisasi kwa ajili ya mzazi wao. Anawaambia, jamani, sasa mnasemaje? Habari ndiyo hii, mtuhumiwa amefika, tunataka kusimamisha kisasi. Vijana wakamwambia, ya Amira al-Mu'minin, sisi tumetoa msamaha. Anawauliza, kwa nini mnatoa msamaha? Wanasema tunahofia watu wakaja wakasema umeondoka msamaha kwa watu. Haya ndiyo maisha ya Uislamu, haya ndiyo mafundisho ya Uislamu. Mimi na wewe, dosari ndogo ndogo, mwenzako alikuazimisha peni hajarejesha, unamwambia ila antaquma saa, siwezi kuongea na wewe.
Hadha laisa min alislam. Tunamwomba Allah atujalie kuwa miongoni mwa watu wenye kheri, wenye tabia za kusameheana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa arda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abu Bakr wa Umar wa Ali wa Ali. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma tahiyyatun fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin.